Ndugu zangu, karibuni katika kipindi chetu cha Biblia Takatifu kiitwacho Wasifu wa Mungu Wetu. Mimi ni mchambuzi na msimulizi Master Chef Freddy Wiso. Kwenye kamera yupo Kasim Musa. Somo la leo liko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 34. Mungu anatufundisha kwamba ukiwa naye, watu wakitaka kukutenga, wakitaka kufanyia mabaya, Mungu anakuepusha, anakunyanyua mbele yao wakiona kwa macho yao. Somo lililopita tuliona Abrahamu akiwa katika nchi ya Gerari na jinsi palivyotokea mtafaruku kati yake na mfalme Abimelech, lakini baadaye mambo yakaenda level, yakakaa sawa, na Ibrahim akaambiwa unaweza kukaa hapa moja kwa moja, hapa ni kwako, na wakakubaliana. Sasa leo tunaona kwamba ahadi ya Mungu aliyompa Ibrahim kwenye ndoto na aliyompa Abrahamu live nyumbani kwa Abrahamu wakiwa wanakula katika sura ya 18. Leo Mungu ametimiza ahadi yake, Isaka anazaliwa. Anazaliwa Sara akiwa na miaka 90 na Ibrahimu akiwa na miaka 100 na amezaliwa Isaka, mtoto wa Sara na Ibrahim. Wakati wa Ibrahimu ana mtoto mwingine anaitwa Ishmael ambaye alimzaa na yule mfanyakazi wake wa nyumbani, ambapo Sara baada ya kuona kwamba hapati ujauzito na anazeeka, akamwambia basi tembea na usigeli wetu upate mtoto, angalau upate mtoto. Basi leo Isaka amezaliwa kama ahadi ya Mungu alivyomwahidi. Majira kama haya mwakani nitakurudia, utapata mtoto wa kiume umuite Isaka. Na yametimia, Isaka amezaliwa. Baada ya siku 8 Isaka akatahiriwa kwa mujibu wa maagano kati ya Mungu na Ibrahim kwamba watoto wa siku 8 watahiriwe na wakubwa wote watahiriwe. Watakaotahiriwa watakuwa wamefanya agano na mimi kupitia wewe, watakuwa ndio watu wangu wanaonitii mimi. Kwa Ibrahim akatekeleza hivyo. Isaka alivyokuwa, alivyoachiwa kunyonya, wakafanya sherehe kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Baada ya pale sasa, Sara aka smell kitu, akahisi kwamba maandiko yanasema kwamba yule Ishmael akaanza kumkebei Sara. Maana Sara alisema hivi, jamani, mimi hapa siamini. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanacheka na mimi na kufurahi na mimi kwamba kama kizee kinanyonyesha na huyu babu kweli kazaa. Yaani kwa hata mwenyewe hajiamini kama ameweza kufikia hatua kama hiyo. Kwa hiyo wanasema kwamba yule Ishmael akaanza kumletea dharau ama kebei Sara. Sara akakasirika, akamwambia Ibrahimu, huyu mwanao ananiletea dharau mimi, ananikejeli, naomba mfukuze hapa pamoja na mamake. Mamake aitwa Hajiri yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi wale mtu wa Misri ambaye alizaa na Ibrahim huyu mtoto Ishmael. Ibrahimu akakasirika sana, roho ikamuuma sana. Huyu mama ana roho gani tena? Alipokuwa na mimba aliruhusu nitembee na usigeli, tukapata mtoto. Alipopata tena mimba akaanza kuleta nyoda, nikafukuza msichana akakimbia. Sasa hivi tena tupata mtoto, asema nimfukuze. Ibrahim roho ilimuuma sana, sababu yule mtoto ni damu yake yule Ishmael. Lakini Mungu akamwambia Ibrahim kwenye ndoto, Ibrahim, fanya kama anavyofanya Sara, mkubalie, wacha waondoke, mkubalie, na mimi nitakubariki. Huyo mtoto ni wa kwako, ni wa kiuno chako, nitambariki, atakuwa naye baba wa kimataifa, naye jina lake litakuwa kubwa duniani, kwa hiyo hatapotea. Akamruhusu. Basi kwa sababu Ibrahim alikuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu, utii uliopitiliza, akakubali. Asubuhi akaamka, akaandaa mikate na maji, akampa mtoto, akamwambia na mamake, akamwambia ondokeni. Wakasafiri. Unajua wakati huo hamna nyumba nyingi, ni majangwa zaidi, sio? Hamna nyumba nyingi, hakuna miji na nini. Kufika mbeleni huko katikati ya jangwa huko, maji yakawaishia. Kwa hiyo akajua hapa sasa ni kifo. Yule mama akamchukua mtoto wake akaenda akamlaza mbali kidogo, sehemu fulani hivi, akamwekea mti juu kama alama amuone. Yeye akaenda akakaa mbali, hakutaka kuona jinsi mwanae anavyoteseka na kufa. Basi akaa kule akawa analia kwa machozi, maana yule mtoto atakufa, Hakuna chakula, hakuna maji. Lakini malaika wa Mungu akamtokea akamwambia, hapana, Mungu hawezi kumtupa huyu mtoto, hana kosa, huyu atakuwa mtu wa kimataifa. Kwa hiyo akamwambia geuka kushoto. Alipogeuka akakiona kisima cha maji, akachukua maji, mpe mtoto maji. Ndio akaenda akamchukua mtoto wake akampa maji, basi akanywa maji, akakaa salama, maisha yakaendelea. Alipokuwa ule mtoto, mama yake akamtafutia mwanamke kutoka Misri, akaoa Ishmael, akaoa, akawa na maisha yake. Huku Ibrahimu na yule mfalme wakaweka agano. Akamwambia, bwana Ibrahimu, mfalme Abimeleki yule, wewe bwana ni mtu wa Mungu sana, Mungu yuko pamoja nao sana, na mtu ambaye yuko karibu na wewe vile vile amebarikiwa. Basi tufanye agano mimi na wewe. Ibrahimu akachukua ndama kondoo wa kike sita akampa Abimeleki. Alipompa akamwambia, hichi kisima ni cha kwako. Na kile kisima cha Basheba ambacho alikichimba Ibrahimu, wafanyakazi wa ule mfalme walimnyang'anya. Na mfalme akamwambia, mimi sijui nani anakunyang'anya wala sina taarifa hizo. Kwa hichi kisima ndio agano letu mimi na wewe na ni cha kwako. Wakaagana pale vizuri, maisha yakaendelea. Sura ikaishia hapo katika mstari wa 34. Sasa tunajifunza nini hapo? Utaona kwamba Ibrahim kapata kwanza kwazo la kwanza. Mama zetu hawa wanakasirika haraka sana, na Mungu alisema tuishi nao kwa akili sana. Sasa Sara ndio alitoa ruhusa Abrahamu azae na mfanyakazi wapate mtoto. Yeye akapata mtoto, anamfukuza yule mtoto wa Ibrahim. Na Ibrahim amekaa na mke wake miaka yote mpaka kwenye uzeeni, hawataki ugomvi. Mmeshakaa miaka mingi, ugomvi wa nini? Hauna maana. Roho yake ilivyouma, machungu aliyopata hajui ya nini, Mungu akaingilia kati. Ndipo mjue ndugu zangu, katikati ya mateso yako wewe kipenzi cha Mungu, Mungu yuko na wewe. Hata wafanye nini, walai, hata wafanye nini, Mungu yuko na wewe, atawashushua. Na Mungu akamwambia Ibrahim, msikize tu mke wako, msikilize. Kweli akaamka asubuhi, akamwandalia mtoto wake safari, akaondoka. Na kile kisima ndio kile kile ambacho Ibrahim alikijenga, ndio akanywa maji yakamwokoa mwanae. Kwa hiyo ni mafunzo kote kwa baba na mama. Wakina mama mnakuwa na roho ndogo sana. Tumeumbwa tofauti binadamu, kwa jinsia, kwa rika, kwa utaifa, tumeumbwa tofauti, hata kwa rangi. Mabinti weupe wanajisikia sana wazuri, wanajiona keki. Mamangu alikuwa kuniambiaga bana, wanawake weupe angalia sana matata sana hawa. So kwa hiyo tofauti, wote ni binadamu, lakini tunatofautiana kwa kila kitu. Kwa hiyo wakina mama wana hasira za haraka sana, afu wanasahau upesi. Kwa hiyo hapa sisi somo hili linatuhusu wakina baba. Kama nilivyosema hapo nyuma, nyumba inajengwa na baba. Wakati mwanamume anakuwa kwenye nyumba yake, ishakuwa tayari nyumba yake, sasa anataka kuoa, anamkaribisha mwanamke, anaenda kumchumbia mwanamke, anaishi naye kwa mazingira ya nyumba yake, kwa Mungu wake ambaye aliye naye na taratibu zao. Sasa mwanamke anakuja huko, anakuwa na ya kwake naye, inabidi tuishi nao kwa akili, tu regulate. Na nyinyi wanawake mjifunze kwa haya kwamba Mungu habagui mwanamke wala mwanamume. Punguzeni kidogo munkari, msifanye vitu kwa hisia, fanye vitu kwa uhalisia. Wataalamu wanasema hivi, don't act, anasema don't act emotionally, act functionally. Usiwe na mhemko. Kabla hujaamua kufanya jambo lolote, fikiria. Uende ule mtoto ni katika maneno tu madogo madogo tu, labda kitu kidogo tu, Lakini mama akakikuza, oh, anadharau, anadharau. Palikuwa na ugomvi wa mtu mwanamke, wanawake wawili wanagombana, wameolewa nyumba moja. Sasa mume akawa separate, bana, acheni ugomvi, acheni ugomvi, wakatoka nje nje ndani. Sasa katoka na redio inaitwa Redio Tanzania Dar es Salaam, ikapiga taarifa habari, ndinde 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 tip tip, hivi sasa ni saa 7 kamili. Akaingia mwanamama mmoja anaitwa Sara Dumba, na hii ni taarifa ya habari kutoka Redio Tanzania Dar es Salaam, msomaji Sara Dumba. New York. Sasa kusema ni New York, yule mwanamke yuko nje akasema anamwambia nyoko. Unamsikia? Anaambia ni nyoko, mshezi mwenyewe. Nini? Kumbe nini? Kasikia vibaya, imeambiwa tu New York. Yeye sasa akaambiwa nyoko. Kwa hiyo wanawake msiamaki. Kuweni na utulivu katika maamuzi. Amua ukiwa umesharidhika na maamuzi, yani functionally not emotionally. Na tujifunze kwamba Mungu yuko na sisi. Ukiwa na Mungu 100%, litakalotokea amependa Mungu, asipotaka halifanyiki. Asifiwe Mungu milele.